Bongo Trendy TV.
Twende. Weka ngoma, twende. Twende. Nisha, Nisha bebe, cheza. Cheza, cheza. Weka mambo, twende, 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 twende. Ai, ai, ai. Ringa mama we. Ah, Nisha, Nisha. Kiuno.
Niko na Nisha. Kwanza hongera Nisha.
Asante sana, asante sana.
Nataka nifahamu maandalizi ya Camera Land yalichukua muda gani?
Ni zaidi ya miaka 2. Yeah. Huku miaka 3 huyu nyumba, huku miaka 2 kamera, kwa sababu pale unapotoa inabidi utengeneze na sehemu ya kukupatia pia kipato. So nilikuwa nafanya huku na huku.
Big time. Kwa nini ikawa kamera?
Kwa sababu kamera ndo imemtambulisha Nisha, na niliweza kukaa kimya sana kwenye filamu na watu wanahitaji kuona kazi za Nisha, Nisha anafanya nini na kwa nini ameamua kukaa kimya. Kwa hiyo ili kurudi kwenye filamu natakiwa nitengeneze mazingira mazuri ya kuweza kufanya filamu nzuri au kuweza kufanya tamthilia nzuri. Tamthilia inahitaji kitu gani? Na ndio maana niliamua kuwekeza kwenye kamera, kwa sababu kwenye biashara nyingine tayari nipo. Kwa hiyo kwenye biashara ambayo imemtambulisha Nisha mpaka watu wanamjua, mpaka leo hii mmeweza kuwepo hapa, nimefanya kitu gani? Kwa hiyo nikaamua nifanye kitu, niwe kama mkombozi kwa wengine, lakini pia niwe kama mkombozi wa tasnia yetu kuweza kupata vifaa vizuri na vitu vizuri.
Hebu tuambie changamoto gani ambayo ilikuface sana ukasema yes of course mimi nahitaji kuwa na production yangu ama sehemu ambayo inarudisha vifaa kuja kufanya production yangu mwenyewe.
Changamoto ni nyingi, ikiwemo bei kuwa kubwa. Yeah, leo naambua bei hizi, kesho naambua bei zile. Hivyo kutokuwa na uaminifu wakati mwingine unaweza kukodi kamera za watu then unaenda pale kakodishwa mtu mwingine wakati ushatoa advance. Kwa hiyo sikutaka ile kusumbuka sumbuka zaidi. Nikajiuliza kwani hawa ambao wamefanya wanaweza nini? Mtu ana kamera mbili anafungua anakodisha. Kwa nini nisifungue duka zima lenye kamera more than 40 or 50? Nikaanza kuwakodisha wengine na kuwauzia wengine wakaweza kupata kiurahisi. Umeshanielewa? Kwa hiyo nimeleta kile kitu cha urahisi ili wote tuweze kupata, ili tuondoke kwenye ile changamoto.
Hebu tushare story. Story ziko nyingi kwamba mfanyabiashara unapoamua kufanya biashara sometimes wana ama washikaji zako ama wanafanya kazi pamoja huwaga wanaletaga makuzi kwenye biashara. Hii ni biashara ya kamera na ni mwigizaji na watu wengi ambao wanakuzunguka ni wasanii pamoja na waigizaji wenzako. Inakuwaje kwaje unaweza kubalance vipi pale Nifa bana, Nifa bana, mimi sina hela bana, nikodisha tu, kwani vingapi tumefanya back in the days?
Kwanza sina washikaji wengi, na washikaji wangu wengi niko nao kibiashara, na marafiki zangu wako nje ya kazi ambayo mimi naifanya. Hawafanyi masuala ya filamu, hawafanyi masuala ya muziki, etc etc. Lakini pia simkatai yule ambaye anakuja kuniomba kwamba amepungukiwa kiasi fulani, kwa sababu pamoja na yote na mimi pia kuna wakati niliwahi kupungukiwa, nikaenda nikaomba na nikakubaliwa. Kwa hiyo mtu anapokuja asije bure, lakini Nisha bwana, mimi nataka nifanye kazi, nimekwama, kuna hiki na hiki, bajeti yangu iko hivi, ushanielewa eh? So sioni vibaya kumsaidia mtu huyu ambaye anataka kufanya kazi lakini amekwama kwenye budget. Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba mtu akiwa chini unaweza kumsaidia. Na inakuwaje kwaje labda utaratibu hapa? Tunafahamu kwamba siku zote kwenye kazi lazima umweke mtu ambaye atasimamia kazi, asisimamie tu jina kwa sababu ni jinsi anakujua basi hivi na vile hivi na vile. Ni kwamba simu za oda utazipokea wewe ama kuna watu maalum watakuwa wanazipokea?
Kuna watu maalum, na ndio maana nilivyoingizeni ndani niliwaita. Wale ni watu ambao wapo hapa kwa ajili ya kuwapokea watu, na muda mwingi watakuwepo wapo wao, kwa sababu mimi kama Nisha sifanyi kazi moja. Nina Nisha's Wedding na nina Camera Land na nina Nisha's Film. Nisha's Film nimeistopisha kwa miaka 3 kwa ajili ya kujibrand, kwa ajili ya kutengeneza maisha ya watoto wangu, kwa ajili ya kulitengeneza hili ambalo sasa hivi watu wanaliona. Wameona nyumba yangu, wameona ofisi yangu, etc. So baada ya Nisha kuna nini?
Ndio maana nikaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna watu ambao wapo ambao nafanya nao kazi kama ambapo wapo kule kwenye Nisha's wedding. Kwa hiyo mimi kama mimi kazi yangu ni kujigawa. Leo niko huku, kesho niko huku, leo niko huku, kesho niko huku, leo nafanya hiki, kesho nafanya hiki. Au siku hiyo hiyo naweza masaa fulani niko huku, masaa fulani niko huku. Kwa hiyo hapa mnaponipigia simu, ngombe jamani nitakupigieni, jue kuna sababu pia.
Okay.
Yeah.
Hebu share story na sisi. Tunafahamu umejizawadia nyumba tuseme, na ni ya milioni 100. Of course kuna watu ambao walipongeza, lakini kuna wengine ambao wame hate. Lakini ma haters wako wanavyokuangalia leo, Nisha leo na nyumba, kesho Nisha akafungua Camera Land. Unafikiri haters unafahamu bwana eh?
Let them hate, wacha wachukie, kwa sababu mwisho wa siku chuki haiwezi kunisababisha nipungukiwe. Zaidi ya yote itasababisha niendelee kufanya zaidi, ili mradi niweze kufanikiwa na chuki zao ziishe. Mimi sitaki kwamba chuki zao ziendelee, nahitaji chuki zao ziishe. Labda nikupe mfano. Jana nimepokea message ya mtu mmoja hivi, aliview status yangu akanitumia message. Shoga yangu sielewi. We umewezaje kumiliki hili jumba lote? Nikaambia jumba lote? Wewe umeona mbele tu. Nyumba ile mbele ni 4 rooms, 4, nyuma ni 3 sebule ya wageni. So nimeamua tu kuonesheni mbele, ningeonesheni nyuma kuna nini? Haiwezekani. Itakuwa kuna nani? Kuna tajiri kawekeza hapo. Umeshaelewa? I was like, okay, tajiri. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya hicho kitu. Unaweza lakini kwa hiyo mtu mwingine anakuangalia vile unavyojichetua. Umeelewa eh? Lakini najichetua kwa sababu ya kazi. Kazi yangu nataka nifanye vile unavyocheza kwenye filamu, unavyocheza pale Instagram, unavyocheza wapi, anaamini kwamba huyu hawezi kufanya. Alafu mwingine anaamini kwamba huwezi kufanikiwa bila kudanga, huwezi kufanikiwa bila sponsor. What is sponsor? Wewe yeye amepataje mimi nishindwe kupata? Work hard, just work hard, you will get everything that you want. Yeah.
Hebu share story na sisi, ma haters wamezidi ama wamepungua baada ya kuona mafanikio ambayo ya nyumba na Camera Land?
A lot of haters, a lot. Wengi wamezidi. Hapo na sielewi kwa nini. Yaani kuna mtu mwingine alikuwa rafiki yako, sasa hivi unamtumia message, baby, labda unamuuliza baby, eti kitu fulani kinauzwa wapi? Hakujibu.
Kwa sababu Nisha na nyumba.
I don't know. Maybe, I don't know. Ila all in all na mimi naombea na wao pia wapate, ili wote tuwe sawa, alafu chuki ziishe. Yeah.
Na inukuu ni kauli kwamba kama una uwezo wa kupunguza maadui ni vyema kupunguza maadui kuliko kuongeza maadui wengine. Ushaelewa, ni bora wapunguze. Do you think kama mtu akikuonesha chuki, Nisha unamkataa yule mtu kumaanisha kwamba wewe sio mtu sahihi kwangu, that's why unanichukia?
Of course, mtu akikuonyesha chuki lazima umkatae, kwa sababu kama anakuonyesha chuki, kuna siku anaweza kuweka kinywaji chako hapo akaingiza kitu. Umeshanielewa eh? Bora ujue huyu ana chuki na mimi ukakaa naye mbali. Umenielewa? Kuliko ukajua huyu ana chuki na mimi alafu ukaonesha unafiki ukaendelea kukaa naye, na wewe utakuwa mnafiki. Na wewe pia utakuwa na chuki na yule. Kwa hiyo mtakuwa kwenye lengo hili moja, wote ni machuki chuki. Yes.
Katika mafanikio yako tunafahamu ya Nisha nyuma, samani kama tulikuwa nimekukwaza kwenye hili swali, ulikuwa na watu ambao ulidate nao pengine. Nowadays uko na mahusiano mapya lakini pia maendeleo yako. Miongoni mwa watu ambao ushawahi kudate nao nyuma, kuna baadhi ambao wanachukia kukuona Nisha unazidi kusimama kufanya vitu vikubwa kuliko ulivyokuwa nao nyuma, pengine labda mtu ambaye uko naye sasa hivi tunafahamu sometimes nyota zinaendana, mambo ya bahati tunaaminigi, au sio? Kuna baadhi ya maex wana kuhate Nisha kwa sababu mtu ambaye uko naye sasa hivi unafanya vitu vya maendeleo.
Kwanza sijawahi kuachana na mtu kivibaya. Mimi sijawahi kumfanya mtu kitu kibaya ambacho kasababisha mpaka mimi na yeye tusiongee. Ila nimekuwa ni mtu ambaye nafanyiwa sana vitu vibaya kwenye mahusiano. Kwa hiyo hawezi akanichukia kwa sababu sijamfanyia kitu kibaya. Yaani kama utanichukia kwa sababu nimefanya kitu fulani cha maendeleo, basi we mchawi. Lakini kama sijakufanyia kitu kibaya huwezi kunichukia. Hilo la kwanza. Ila haya maswala yamenifanya nijue kwamba pengine nilikuwa na date na mtu au watu ambao sio sahihi. Kwa sababu mtu anapoamua kutafuta baada ya kusikia una kitu fulani na kitu fulani, anakuletea mpaka proposal kwamba I want to marry you, nataka nikuoe. Kwa sababu tu amesikia kitu fulani na mmeachana maybe miaka 3, miaka 4. Leo hii anataka kurudie kwa sababu amesikia Nisha kafanya hivi, kafanya hivi. So Anazidi kunifungua, kumbe okay, kumbe haya mahusiano yalipaswa yavunjike kwa sababu huyu mtu hakuwa sahihi kwangu, na ndio maana ameona kuna mafanikio fulani, that's why anataka kurudi kwangu. Kwa hiyo mwanzo pengine alikuja kwa sababu ya Nisha Bebe. Umeshanielewa? Maisha kuna kupanda na kushuka. Kuna kipindi unashuka actually. Hata mimi kuna kipindi nilishuka. Unayumba, unawekeza hela, saa nyingine hela inafeli, hela inaharibika, hela yako hairudi, unapata hasara. Umeshanielewa? Kwa hiyo pale hawezi kukutaka kwa sababu hivyo, lakini pale ambapo umefanikiwa mtu anataka kurudi. So wakati mwingine pia sijutii kwa nini waliondoka kwenye maisha yangu. Yeah.
Let me share moment na sisi. Why Zanzibar uliamua kwenda kabla hujafungua duka lako? Na last week.
Kwanza kwa sababu Zanzibar ni my homeland. Babangu ni Mzanzibari na mimi pia ni Mzanzibari. Na mamangu yuko Dar, ila mara nyingi ninapofanya kitu kizuri huwa napenda kumshirikisha pia babangu. Ingawa amefariki, lakini ninapoenda kwenye kaburi lake kumsalia, kumtolea sadaka na mengineyo, basi nakuwa na imani kwamba babangu amefurahia kwa kile ambacho nimekifanya. Huwa napenda kushare naye hivyo. Kwa hiyo nilienda Zanzibar first of all because of my dad, kumwambia baba nimeweza kufanya hiki na hiki na kufanya kama mtoto mwema, kwa sababu moja ya kitu ambacho mzazi anatakiwa ajivunie ni anapotangulia mbele za haki mtoto wake kuendelea kufanya vitu vyema kwa ajili yake. Unajua nimeweza kufanya hichi kwa ajili yangu mimi, nyumba, camera lands kwa ajili ya Nisha. Lakini kitu gani ambacho naweza kufanya kwa ajili ya baba yangu? Basi ni kumtolea sadaka, kumtolea dhaka na kadhalika. Yeah.
Hizi stories za Uswahili, Swahilini, kuvunja nazi na hivi. Kwa hiyo hatua ambayo umefikia Nisha, ushawahi kusikia story kwamba kuna mtu anakufanyia ubaya wa aina hiyo, ili mradi tu Nisha uzidi kushuka? Ushawahi kusikia hizo story? Ndio nasema zile story tu mtu kukwambia kwa mtu anakufanyia ubaya aina fulani.
Sijawahi.
Na hata kama kujaribu hautaweza kwa sababu uko vizuri labda.
Sijawahi, alafu sio mtu ambaye nafuatilia sana hivyo vitu, so sijavipa nafasi na sijawahi.
Okay, share story ya mwisho kabisa. Kweli kweli inawezekana kaja kwa mkwe wako maana yuko form 4.
Sipendi masiara na mtoto wangu, hicho cha kwanza. Huwezi kuwa mkwe wangu na bado sana kuitwa mkwe.
Kama uko serious hivi.
Of course, sipendi masiara na mtoto wangu.
Mimi kutania tu, I'm not serious.
Sitaki masiara kabisa na binti yangu.
Okay, tuseme mwanao anakuwa sema miongoni mwa kufanya uzidi baadhi ya vitu kwenye uweke private ni kwa sababu nao aje kuwa maarufu mahiri kama mama yake, let's say.
Siwezi nikasema moja kwa moja nitafuata kile ambacho yeye anataka kufanya, kwa sababu watu wa sasa hivi ukisema nitafuata kile ambacho yeye anataka kufanya, anaweza akafanya vile ambavyo mimi sitopenda yeye afanye kwa sababu ya future yake pia. Kwa hiyo mimi ambacho kama mzazi nitasimamia kile kizuri ambacho anataka kukifanya na kumuendeleza kutokea pale. Hivyo.
Nisha ni mama wa Kitanzania au mama wa kisasa?
Mimi ni mama wa Kitanzania. Yeah.
Ukizungua mkongoto uko pale pale.
Mimi napiga. Yeah. Ila sijawahi kumpiga binti yangu. Na wala binti wa mwingine, mtoto mwingine sijawahi kupiga. Hiyo cha kwanza. Alafu cha pili, mimi nazungumza sana na mtoto wangu. Ibtisam naongea naye sana. Namsikiliza. Anapokosea najua anafanya nini ili mradi ajirekebishe. Yeah, kwanza nimemfanya awe rafiki yangu na kuzipokea changamoto zake. Anapokosea namuonya kwa njia zile ambazo mama anatarajiwa kuzionya, ila siamini katika kumpiga. Maybe kwa sababu ni mama peke yake, single mother hivyo. Alafu mimi mamangu pia hajazoea sana kunipiga, lakini nimekuwa mtoto mwema. Yeah.
Sasa unasema kwamba hautaki masiara. Watoto wanakuwa Nisha, wanakuwa na marafiki wa kiume na wa kike. Kwenye kuto kutaka masiara, tuna imani wazazi wengi wa Kitanzania tunaamini kwamba sorry, fungua hapo kelele watoto.
Fahamu kwamba nowadays dunia ni utandawazi, na zamani ilikuwa desturi kwamba mwanamke hawezi kuwa na mshikaji wa kiume, na ilisaidia sana wazazi wetu kujenga katika mazingira ambayo imara, au sio? Mwanao unamruhusu labda awe na washikaji wa kiume ambao labda wanasoma pamoja, let's say wanashare homework zile.
Funga hapo asikie. Niulize tena hilo swali.
Okay, tunafahamu back in the days wazazi kwa mtoto wa kiume akiwa na mshikaji wa kike kosa, wa kike akiwa na mshikaji wa kiume kosa. Nowadays utandawazi, wewe unamruhusu mwanao awe na washikaji wa kiume kama anasaidia na homework, let's say kimasomo, sio kwa ubaya, wanasoma shule na nini na nini, sometimes jirani yake ana akili, yani kile kisosho, unamruhusu mwanao na washikaji wa kiume?
Kimasomo namruhusu, then kama wanafanya kitu cha maendeleo ambacho hakipo kwenye mambo mabaya mabaya pia namruhusu. Yeah.
Like a mother, like a daughter. Mama ana washikaji wengi wa kiume, pengine utamruhusu kwa sababu wewe pia unashirikiana na watu sana wa kiume.
I don't know, mimi imetokea by nature hivyo, yani marafiki zangu wengi ni wavulana na only one girlfriend anaitwa Warda Kidoti. Yeah. Yeah.
Walda mimi namfahamu ni miongoni mwa watu ambao wako peace, of course unafahamiana mimi na Walda Kidoti.
Yeah. Walikutana naye kwenye harusi ya Dula. Yeah, that's my girlfriend. Alafu boys friend. Yeah, kuna Sadiki, kuna Sadi Hasla, Amin ndo Sadiki, kuna Mopaya, kuna Amini, kuna Dula, Abdalla Mtolea Amin. Yeah, kuna Salim, kuna Ukuni, etc. Yeah.
Mimi nataka tunyanyuke kidogo tu preview baadhi ya vitu.
Yeah, sawa.
Tunyanyuke. Bana, kama nataka.
Bongo Trendy TV.